Kabla sijaanza, nitashukuru Yesu Kristo kwa upendo wake na utiifu wake na unyenyekevu wake. Yeye ananyenyekea anatufikia. Haleluya. Tunamkosea lakini ananyenyekea anatufikia atupe uzima. Amen. Alafu wakati Kristo alikuumba wewe dada na akaumba ndugu, alitaka uconfirm, ujue ya kwamba wewe ni mume, ujiconfirm. Akasonga polepole, akaangalia Adam, akamwangalia ameridhika ama bado, lakini Adam akasema hajaridhika. Mnanipata? Wakati alisema hajaridhika, wakaumba Hawa. Hawa ni mama, Adam ni nani? Eh? Wakawa watu wangapi? Ikaonekana mpaka wakae watu wawili wawili. Lakini nataka tufundishane pole pole. Tafundisha vitabu viwili, na Mungu akipenda, ikiwa moja alafu ipambe moto, nitamaliza na hii. Tupate msomaji Karani, simama usome kitabu cha Zaburi 20, tuanzie penyewe, na utaenda pole pole. Nikifanya kitole namna hii unasoma. Roho wa Mungu asimame katikati yetu. Aha.
Zaburi 20 kuanzia penyewe. Nitasoma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliumba Adamu, Adamu alikuwa na shida, akajiona ya kwamba mbona yeye anakaa tu ulimwengu mwanaume peke yake, na atawezaje kurithi ufalme wa Mungu? Haleluya. Na akaona ya kwamba aanze sala yake kuomba, akaanza kwa utaratibu, akasema, Mungu nakupenda kwa ajili umeniumba na umenipa dunia yote, hata majina ya wanyama wote mimi nitawataja. Haleluya. Akaita kila mnyama nini, zebra, bunda, mpaka kafika kwa pusi, yani kanyau. Mnanipata? Na akasonga polepole mpaka akafika mahali pengine akanemu katapila. Huyo ni Mungu tu anafanya kazi kwa mtu mmoja kwanza. Na wakati Adam aliona hivyo, hana msaidizi, akaona ya kwamba wacha achukue maombi ya Adam isikike. Akasema, Mungu, sija confirm niko sawa sawa. Na akaleta Hawa. Wakati alileta Hawa, wakawa watu wawili. Adam akamwangalia, akaangalia kwanza, alileta wanyama akasema hapana, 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 mpaka akakuja akaleta Hawa. Na Adam akaridhika, akaconfirm, akasema ya kwamba ni huyu. Haleluya. Mbavu yangu, mfupa yangu. Haleluya. Si nyinyi mmeoleka? Hapa Biblia imesema ya kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Siku ya dhiki ya jina la Mungu yako Yakobo akuinue. Mbona sisi tunachukua sisi watu wawili? Hii nyumba ni ya watu wawili. Na akajua ya kwamba tukiwa watu wawili tuweke akili pamoja tutashinda mwovu shetani. Shetani anatushinda kwa ajili sisi tumejifanya werevu sana kuliko Mungu. Mungu wakati aliweka hapa Adam au hapa hakuwapea miti shamba, aliwapea maombi kuonyesha yeye ndiye aliwaumba. Haleluya. Sisi tumejichukua ya kwamba tuko zaidi ya Mungu. Ndio unaona tuko 50-50. Hata niseme pound pound. Hata 50 mlishuka. Na Mungu apendezwi hivyo. Nataka kuanzia leo Ikiwa ulikuwa na fikra ya ukaguzi na kuinua na kushusha, itakuwa njia moja ujue ya kwamba mimi ni Mkristo na stahili niheshimu Mungu wangu na kanisa langu. Amen. Amen. Pia mimi nasikia ushuhuda, nasikia vile tunaenda, nimeshukuru Mungu. Sisi wanadamu wawili, mama na baba, tunaharibu ndoa yetu sisi wenyewe. Lakini mnasema wanaume ni wabaya, wanawake ni wabaya. Leo unisikiza sana. Mwanaume ni mzuri. Ukitaka kujua mwanaume ni mzuri, mwanaume ni mzuri, aliumbwa kwanza yeye peke yake. Na akaonekana yeye hataweza kukaa peke yake mpaka aitishe mwingine. Angelikuwa na wivu, angeliambia Mungu niletee hawa. Haleluya. Angelisema nimetosha. Lakini alijiangalia akajiona ya kwamba hakutosheka. Na akapepa mkono akasema, Mungu nipe msaidizi. Haleluya. Hata msaidizi ni wewe. Mimi ni msaidizi kwako. Mzee, usijichukue wewe ni huyu mwanamke ni msaidizi kwako, hata wewe uwe msaidizi wa mama. Watu wawili. Mungu hakuwa mjinga akutengenezee longi na mama amtengenezee rinda. Ujue mambo inakuja tu siku hizo, oe haye, unapata mama ameingia kuchini siku meshika kabisa na mifuko, tena anasaki t-shirt ndani. Hiyo ni yake tu, ni sarakasi zake. Lakini Mungu alijua ya kwamba mwanaume ni longi na shati na koti. Mama ni rinda na sindilia, wanaita shikamata. Haleluya. Vitu vingine hizi mnaleta hii sarakasi yote, mnataka kuharibu tu jina la Mungu bure. Turudi tunyenyekee, tujue ya kwamba msingi wa neno ulikuwa nini. Haleluya. Wakati mzee utaanza kuongea kwa mke wako, ndio shetani anapata njia, anapenya, anaingia kwa mke wako. Haleluya. Na wakati mama unapenya, unaanza kusengenya mzee wako, ndio shetani anafungua njia, anajua ya kwamba hapa kuna kitu. Haleluya. Nimesikia lollipop. Ukiwa hata wewe. Mungu anataka unyenyekee. Uache kusengenya mzee wako, uache kusengenya mume wako, uache kusengenya mke wako, uache kusengenya watoto wako. Vile tutakaa, vile nimesikia baba mmoja akisema lazima tusomeshe watoto. Tutakaa pamoja ndio tusomeshe. Ni wakati tunasomesha tusipenye dirisha mtoto ajue ati mama ndio unalipa. Ujue atadharau baba. Na wamama mnajua mnapenda kujipendekeza sana. Hata nikutumie pesa aenda ulipe school fees. Unajua mwanangu, hii pesa nimeenda tu nimekopa kwa chama na nitalipa. Yaani unaanza kumtoa mahali mzazi yako. Shetani ashindwe. Wakati umetumwa, wewe sema tumefanya juu chini, chukua uweke joint account. Useme tumefanya bidii na baba tumepata school fees. So, haleluya. Hapo mtoto akisoma anajua ako na baba na mama. Lakini kwa sasa wasee mko hatarini. Mtakuwa kama post kwa mashamba. Kama itapita juu. Shetani ashinde. Mnafanya hivyo? Asema tu kweli. Wamama mnafanya hivyo? Mwenye afanye hivyo Mungu akubariki. Nataka tushikane tusimamishe kanisa letu. Na wakati Mungu amekuleta kwa boma uwe mama na baba, heshima ikuwepo. Amen. Hapa Biblia imesema tu vizuri, Mungu akujibu. Atakujibu kwa matendo mazuri. Ikiwa utaongea mazuri kwa nyumba yako, atakujibu. Ikiwa uongee mazuri, hatakujibu. Ndio unaomba, unaomba, unaanza kusema ati mbona mimi naomba Mungu anijibu? Kwa ajili ya ulimi wako na matendo yako ni mbaya. Rekebisha mama, baba, rekebisha mwenendo wako. Utaona ndoa yako imesimama. Amen. Amen. Endelea hapo chini.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Amen.
Amen.
Endelea.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako
Kwa sadaka zako akukumbuke. Wakati Kristo amekubali maisha yako, hebu na ujitoe ndani ya moyo wako mpaka kwa watoto wako. Wakati tuko hapa tunahubiria watoto wenu, wanaanzia Sunday school mpaka youth, mpaka apate kazi, aende college, kwao na huyo mtoto pamoja. Umwambie Kristo ako pamoja nasi na tunataka boma letu lisimame kwa ajili ya kusimama na kanisa la Mungu. Mungu naye atakuinua pole pole, atakuleta mpaka uone nyumba yako imesimama kwa kusimama na kanisa. Naona mmeangalia hizi pesa wameleta ni yetu kwa wanafanya hivyo, wanaweka wakati unahubiri. Kama wewe unataka kusupport injili, kama na kukaribisha. Haleluya. Wakati unasimama na kanisa lako namna hii, wakati utasimama na watoto wako hivi, watoto wako wataendelea kupata promotion. Anasoma, anapata kazi, anapata promotion. Na wale watu wa kusomesha watoto ndio wanaona wivu, ndio sisi tutawaita wachawi. Watatufuata na masengenyo na matusi, na watoto wanaenda mbele. Mungu atakujibu na matendo yako. Sadaka yako ukitoa Jumamosi, simama, angalia ukuta, ambia Mungu, mimi ni fulani fulani, mtoto wangu ako college na anasoma. Huyu mwingine, panga sadaka yako kulingana na watoto wako. Nani alikwambia uzae wengi ukose kutoa sadaka ya watoto? Haleluya.
Amen.
Ibrahim alipeleka. Hata ukienda kwa Islamu lazima tarehe 25 ama ngapi watakuwa na siku ya kuchinja. Na ujue nao walichukua live. Amen.
Amen.
Wakati Ibrahim alipepa mtoto wake Isaka waende wapeleke kwa madhabahu wateketeze. Wakati walitaka kuchinja huyo mtoto akatoa kisu. Wakaambia Mungu akaambia Ibrahim, angalia pale. Ni nini unaona hii? Akaona kondoo. Chukua hiyo kondoo uende uchinje. Ndio sadaka yako. Haleluya.
Amina.
Ukiona wapendwa nao wamechukua hiyo ndio kondoo wanachinja na mbuzi zao. Lakini wewe kondoo yako watoa kwa mfuko wako, kwa mshahara yako. Haleluya.
Amen.
Oine kwa mshahara kuo, oine kwa biashara bio, ubora mwana wani anyole kasa arero kwa matibao. Amen.
Amen.
Tukifika hapo mnaanza kutunda mioyo. Ikuje namna gani? Pastor kule tu, wacha ni kule ndio mtoto abarikiwe.
Amina.
Endelea.
na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tuushangilie wokovu wako na jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bendera yako unainua juu ya nini? Bendera yako ile unainua juu, ukitoa sauti yako kwa shangwe kwa Yesu, ni bendera gani? Ujue saa hii wakati tunaimba watu wanaimba na furaha, lakini we ndani ya moyo wako vile ulikosa, roho inatunda, moyo inatunda, roho inatunda. Ujue ya kwamba unafanya hivyo, Mungu hatakubali mambo kama hayo. Mungu hatakubali vitu vya kusema umeokoka na unaenda njia nyingine. Tuinamie Mungu wetu kwa ukweli na tuinuke kwa ukweli. Wakati ulienda kwa maji mengi, ulibatizwa, ulikufa na Yesu na ukafufuka na Yesu. Mbona unakuwa ulikufa na Yesu na kufufuka unafufuka na shetani? We mama mwenye umepanga unataka kuacha ndoa yako, ulifufuka na Yesu. Kaa kwako. Mume ni Yesu wako. Haleluya.
Amen.
Hata wakati Yusufu alipata mtoto, so alienda na Mariamu. Tutembee watu wawili wawili kwa imani. Ikiwa watoto wanatembea wawili wawili, kumbe kumbe. Haleluya.
Amina.
Unajua kumbe kumbe? Ushaonako moja.
Bana.
Namna hii tu pole pole. Kanaangalia unaniwacha hapana twende. Na wewe kwa ajili wewe akili yako ni mbaya, unapata inatembea wakati simetoka kwa shimo, ukipata zinatembea nao unaokota unaweka kwa mikono. Hata wengine wanaanza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu usitenganishe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe kumbe na nyingine tu mzuri tu.
Twende safari, twende. Tutafika, twende. Pole pole. Sinaenda sinafika. Na wewe unakatisia safari zao. Tuna njiwa hapa mbili tena hapo. Njiwa yenye ilirudi na ushuhuda, mvua imepunguka kwa safina ya Noa. Haleluya.
Amen.
Sinatembeanga ngapi? Kanatembeanga tu hivi. Kanaangalia. Na kanasema sisi twende, twende, twende. Ukiipata unaokota mawe unairusha. Haleluya.
Amen.
Sisi tunatenda matendo mazuri kweli. Ikiwa watutu na ndege wa angani wamesikia sauti ya Adam, vitu vitembee viwili viwili viwili, na msitembee wawili wawili mkifanya upuzi ya mapenzi wanawake kwa wanawake. Haleluya.
Amen.
Hata wazee, Adamu na Hawa, mnanipata? Onyolo munda unapata mtu ameacha wokovu, amejiweka tu vitu vingine ati ameoleka kwa mke mwenzake. Mwingine naye amekuja ni kijana tu anashona nywele vizuri, anaoleka kwa mume wenzake. Sasa hiyo ni nini? Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Bwana akutimizie matakwa yako yote. Sasa najua kuwa Bwana amuokoe Masihi wake. Atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu wa mkono wake wa kuume.
Na Mungu abariki. Na Mungu abariki andiko.
Amen.
Wakati unataka Yesu Kristo akutendee jambo, kumbuka jinsi ulivyosikia na jinsi ulivyopokea. Wakati unapokea neno, ikiwa wewe ni mwokovu, simama katika wokovu, utembee patakatifu, muache uchawi, muache usharati, muache fitina, muache kukaliana mahali vikundi. Ujue sisi ni Wakristo tu, Mungu ametutambua. Hata leo Mungu ametuona. Unapata hapa kanisani tuko na matia kasi. Tuna wale wa kushika tu tia kasi wa kurushia. Ni wa mama. Hapo zamani ndio nilikuwa nasikia wazee ndio uwezi sana. Lakini siku hizi wamama ndio uwezi sana. Mama anaenda tu kwa M-Pesa anasema anataka kutoa pesa fulani. Na anafika huko anaanza kuchallenge mtu wa M-Pesa mpaka anatoa pesa zake, na akienda anaenda kuenda. Huwezi kumjua. Wako na marangi wanajipaka. Ni mweusi lakini amenunua kaboda anatembea akijipaka ili ukikutana na yeye usimtambue. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Sisi wazee tukae tu kama wazee. Wamama badilikeni, wazee mbadilike. Namaliza hivi. Mzee, ikiwa umeoa, jaribu sana. Itisha nguvu kwa baba akupe mali, ng'ombe, peleka kwa kina mtu. Mahali. Ukabona ndate sheno ushirukota. Ni shida. Wakati huyu mama amelala, hii koti yako huwa wanachukua, wanaweka kwa maji, wananawisha kwanza, ndio ndugu zako wanao. Mimi siwezi nao, nakataa. Nasema wale mmepepa na wisheni, lakini mimi sinawishi koti zote. Haleluya. Mnanipa? Wakati mnatenda hivyo, hapo Mungu anajua kweli tumeoa. Wazee. Wazee.
Ena.
Mmenyamaza hadi.
Hapana.
Tujaribu sana hapo, Mungu asimame na sisi, tusimamishe ndoa yetu, maombi yetu Mungu atujibu. Atatujibu kwa kunyenyekea kwa matendo kutoka kwa nyumba ukienda kanisani. Ukitoka kwa nyumba yako, tembea ukitoka nyumbani mwako kama umetengeneza mambo ya nyumba yako. Hakuna haja ukuja hapa kutudanganya na huko nyumbani umeleta ghasia. Hapana. Mungu awe pamoja nao.
Amen.
Na Mungu wakati anakusa anasimama na wewe. Mungu atasimamisha ndoa yako na watoto wako.
Amen.
Watoto wako wakati mmemaliza kukula, kaeni mahali kama hii meza, kaeni chini. Anza kushauriana pole pole, pole pole. Mengine wewe na mama mtaongelea kando, ya watoto muongelee kando. Hao watoto siku hizi hao watoto wako na akili mrefu. Unaona kana amesimama hivi kana waangalia. Alafu wewe unaangalia huyu mtoto anafanana nani? Na ujue baba, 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 kanatafuta akili yako kaone wewe ni Mwenye hiyo boma ama ni mchezo? Ukiwa wewe ni mwenye boma, jaribu kaambia, kaa chini nikwambie. Wakati kanakaa, anza kuzungumza na yeye pole pole pole. Haleluya.
Amen.
Nataka kanisa la Shakhulo turudi pamoja kama Wakristo. Hakuna injili ya wanawake na injili ya wanaume.
Amina.
Injili ni ya Yesu Kristo kwa kila mmoja.
Amen.
Ikiwa utasikia utubu wake mambo yale tunahubiri, Mungu atasimama nao.
Amen.
Ukanga usiende, usharati usiende, uchawi usiende, vikundi uache, matia kasimuache. Kristo atasimama na nyinyi.
Amina.
Amen.
Amen.
Namaliza hivi. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajua konokono? Kwa Kiluhya tunaita lihomonio. Wangapi wamanya lihomonio? Si mnajua wote. Wewe ukitaka kujua konokono imepita hapo unaonaje? Utajua nini inaweza fanya ujue? Ujue konokono, Mungu aliumba konokono mzuri na akaweka nyumba mzuri kwa ajili ngozi ya konokono ni nyepesi. Amen? Ni nyepesi.
Amen.
Akaweka na akaiweka ingie ndani, itembelee ndani. Konokono ilitoka ikasema siwezi tembelea nyumba yenye haina dirisha, ikatoka. Ikaanza kutembea hapa ikienda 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 ikienda. Wakati walianza kufuata, walifuata nini? Hiyo mstari inachora mpaka ikafika mahali ilikuwa imesimama, wakaipata. Haleluya.
Amina.
Hata wewe dhambi zako zile unatenda sitakufuata pole pole. Siku ya mwisho sitakufuata. Wakati utaenda kwa mlango, utasimama kwa mlango, malaika watakupata, watakuambia wewe rudi kwenye sio la moto. Ulikuwa mchawi, ulikuwa msherati, ulikuwa mtu wa majini, ulikuwa mtu mwenye uelewani na kanisa. Rudi. Ndio unasikia usiku saa zingine umelala, unasikia tu kwa nyumba na Mkristo unasema rishwa. Hayo ndio mapepo ilifukuzwa. Imerudi kutembea usiku ovyo ovyo kwa angani. Mungu wa amani awabariki. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, nashukuru jina lako kwa ajili ya mafundisho ya leo. Iguse watu wako wabadilike, tasema asante. Hata wapendwa wanaomba kwa muda mrefu. Baba, wanahitaji wajibiwe. Siku ya leo na waombea wafunguliwe. Waone mkono wako, waone ishara yako, waone baraka zako. Wanapotembea wakutane na baraka. Laana na kemea toka. Yesu nimeomba. Naombea hii ya kusapoti Injili. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, pesa hizi ni support Injili. Baba, ukuse na mkono wako. Mahali ametoa Baba, umrudishie maradufu. Kazi ya mapepo kumfunga na kemea toka. Kwa Yesu nimeomba. Barikiweni. Tukae.